Hapa nilipo ni makao makuu ya klabu ya Young Africans na nyuma yangu ni Costa ama magari ambayo unayaona. Hayo si daladala, ni kujuze tu, hayo ni mabasi ambayo na mashabiki wa Young Africans wameandaa kwa ajili ya kuelekea Mbweni katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo katika mchezo wao wa NBC Premier League, mchezo wa kufunga pazia la ligi kuu kwa wote, lakini pia kwa Young Africans mchezo ambao una maana kubwa, kwani ndio mchezo ambao unakwenda kuamua hatima ya ubingwa wa Yanga msimu huu. Na hapa nipo na shabiki wa Young Africans na jezi yake bwana. Hii t-shirt hizi bwana, mmezitoa lini bwana nyewe wananchi?
Sisi unajua wananchi hatuna jambo dogo. Tunapokubaliana kumpa thamani mchezaji lazima tumpe thamani kweli kweli. Na nikuhakikishie leo Okello Day, wewe ambaye utabaki nyumbani aibu utaona wewe. Lakini kila mwana Yanga anajua jukumu lake siku ya leo ni kukutana hapa katika makao makuu ya klabu. Sisi ndio timu pekee ambayo tuna sehemu zetu za kukutana. Hapa ni nyumbani.
Kwamba kuna watu hawana sehemu ya kukutana.
Hawana, watakutana wapi? Nyumba wamepangisha. Njaa tupu. Kwa kuna watu hawana sehemu za kukutana. Wao wanafikiri mtu kama Kisugu utakutana naye wapi? Yani klabu iseme kwamba njoni tukutane, wanakutana wapi? Kila sehemu wamepangisha, hawana sehemu. Kwa hiyo sisi tumekutana hapa, lengo ni moja, kuianza safari ya kuelekea Mbweni kwenda kumchukua mwali. Nikwambie wewe ndugu yangu uliyebaki nyumbani, jiandae sasa hivi twende tukamchukue mwali. Itakuwa ni dhambi kubwa sana. Leo tunakwenda kukabidhiwa kombe pale Meja Jenerali Isamuhyo, alafu wewe umebaki nyumbani. Nani anatakiwa kwenda kumchukua mwali?
Bwana Mwali ambao unamzungumzia ni kama JKT nao wamehakikisha kwamba wanasema haitokuwa rahisi, haitokuwa kinyonge.
Mimi niwaambie tu JKT, Kalabaka mdogo wangu, rafiki yangu, mwanangu, wachezaji wote wa JKT, tuna taarifa kwamba kuna watu wanataka kuwatumia kuwapatia vimizigo vipesa ili mtu kuhamisha sisi. Mimi ni washauri tu ndugu zangu, chukueni hiyo pesa, haina ushahidi. Kuleni fedha hizo. Sisi wenyewe wana Yanga tunakuja kukujazeni pesa. Vingilio mlivyovipanga shilingi 10,000, wana Yanga tutakwenda kufull house katika uwanja wa Meja Jenerali, kwa sababu ndo tunakwenda kuchukua mwali wetu pale. Na furaha tuliyokuwa nayo ni mambo mawili. Furaha ya kwanza, tunakwenda kumchukua mwali kwenye kitanda cha mnyama, kitanda ambacho mnyama amekuwa akikitumia kulalia, katika sahani la mnyama ambalo amekuwa akitumia kulia chakula. Sisi ndo tunakwenda kumchukua mwali pale pale, kwa maana ya uwanja wake, sawa. Lakini ukiachana na hivyo, sawa, tunakwenda kuchukua kombe letu kwa mara ya 5 mfululizo. Tangu benki imeandaa kombe ni letu sisi. Ikumbukwe helikopta inashusha kombe la NBC pale
Nimesema litapita lakini na KMC.
liende. Nami niwapongeze sana kuhakikisha kwamba linakwenda KMC pale, linashuka chini kidogo. Ahmed Ally analiona, anatamani kulishika lakini alifikii. Bwana, atatamani kuligusa Mandala, mzee wa saruti, lakini hawataweza kulishika. Si umeelewa? Kwa hiyo wanatamani wachukue lakini hawataweza.
Vipi kama likiwaponyoka huku na likasalia likabaki KMC?
Taarifa tulizokuwa nazo, wana Simba wote wanawategemea JKT wawaokoe katika kuchukua kile kikombe. Nataka tuwaambie kitu kimoja, wana Simba, katika vitabu vinasema amelaaniwa mwanadamu amtumainie mwanadamu mwenzake. Yaani wewe mwana Simba, mwanadamu anayemtegemea mwanadamu mwenzake.
Amelaaniwa
Kwa hiyo wewe mwana Simba unayemtegemea JKT, amini kwamba umelaaniwa. Kama utakuwa unamtegemea JKT siku ya leo akakusaidie, umelaaniwa. Vitabu vimesema amelaaniwa kila amtegemeaye mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kulichukua kombe letu bila shida, bila shaka. Wewe mwana Yanga ambaye uko mbali, sogea, itakuwa ni aibu. Mwali tunakwenda kumchukua, wewe haupo. Sherehe zetu zinaanzia kwenye jengo jeupe pale. Tutaruka, tutafurahi, tutaburudika kwa sababu ile ndio jengo ambalo litakuwa limetupa sisi kombe. Lakini pia vile vile sherehe kubwa itakayokuwa inafuata ni kuuchukua ubingwa huu kwenye mikono ya mnyama. Yaani kama kuna kitu hatutakuja kukisahau na Simba hawatakuja kusahau ni ubingwa huu tunaochukua leo, kwa sababu kwa mara ya tatu Simba atakuwa anatukabidhi kombe kwenye mikono yake. Leo hii tukilichukua ili kombe, mimi nawaombea Simba washinde.
au unaombea Simba washinde?
Washinde, na KMC hawezi kumfunga Simba. Simba wakishinda na sisi tukimfunga JKT tunakuwa tumechukua ubingwa kwa tofauti ya alama ngapi? Nakuuliza, alama ngapi?
Mbili.
Mbili. Mbili tumezipata kwa nani? Simba pale Zanzibar katupa alama moja. Pale Mbweni katupa alama ngapi? Kama kuna kitu kitawauma sana Simba msimu huu ni kutukabidhi kombe kwa mara nyingine kwenye mikono yao.
Wanasema mpira unadunda. Nataka kusikia kutoka kwako, vipi ikitokea kombe hamjalibeba? Vipi ikitokea mkashindwa kuwafunga JKT na wakawaadhibu?
Nataka nikuhakikishie Mpenja, siku ya leo Young Africans tunakwenda kumfunga JKT goli 3.
Na leo tunakwenda kuchukua kombe na kutoa mfungaji bora.
Lakini mpira unadunda kaka.
Huo huo mpira unaodunda, ukifika kwa Okello lazima utatii sheria. Nataka nikwambie katika bara la Afrika na duniani kote, watu pekee ambao wamefunga hat-trick wenye matumizi ya mguu wa kushoto ni Lionel Messi World Cup na Allan Okello all the way from Uganda, star boy. Mwafrika mwenye mtoto kutoka Afrika. Messi anafunga goli 3 kwenye michuano ya World Cup. Allan Okello anafunga goli 3 kwenye michuano ya NBC. Wote wenye matumizi ya miguu ya kushoto katika mwezi huu hapa ndio wamefunga magoli 3. Sawa, umenielewa vizuri eh? Yes. Kwa hiyo tuwaambie tu tunakwenda kumfunga JKT goli 3 na Okello atafunga magoli na atakwenda kuwa mfungaji bora siku ya leo.
Hilo nawahakikishia wananchi.
Nawahakikishia wananchi mtakuja kuyakumbuka maneno yangu. Utasema huyu bwana mchawi au inakuwaje na aliona nini? Ila uhakika wa leo JKT ni kuanzia goli 3 kupanda juu anatuachia.
Hebu niwekee pozi la Okello ile baba. Kizinga Allan Okello.